Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, mtangazaji wako Shafii Kalela, kipindi hewani maswali vijijini, na leo tunakwenda vijiji vya mbali huko. Shekhe hapa ndo anavijua vijiji inshallah. Shekhe, kijiji gani kule?
Tunaenda Mnanje mpaka Chikunja.
Mnanje mpaka Chikunja namba 2. Kuna Chikunja ya huko njia na Chingwea, alafu kuna Chikunja ya Mnanje. Leo tunaenda kupata vipindi vitatu tu, lakini swali letu la leo linasema hivi: ni swala gani ambayo ukiswali bila udhu unapata malipo? Ni swala gani ambayo ukiswali bila udhu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa? Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Lakini pia nyuma ya kamera tuko na Bwana Abdallah Mtamba. Inshallah twende tukasikilize watu wanajua vipi dini yao.
Dada, habari yako?
Safi kweli.
Kwema, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani? Unaitwa manani?
Naitwa Hawa Ramadhani.
Hawa Ramadhani au mama nani?
Au Mama Sumaya.
Mama Sumaya, umefunga?
Ndiyo.
Umefunga leo Ramadhani ngapi leo? Umesahau.
25.
25. Dada yetu, swali ambalo tunakuuliza kwamba swala gani ambayo huwa inaswaliwa hata kama huna udhu na inaswihi?
Swala gani ambayo inaswaliwa hata kama huna udhu? Hakuna swala ambayo inaswaliwa hata kama huna udhu.
Hamna swala hiyo dunia mzima. Kwa hiyo ani una
Hauna udhu hairuhusiwi kuswali, na kama sehemu yenyewe haina maji, kusema hamna maji unatakiwa uswali bila udhu, unatayamam kwa kutumia mchanga.
hapo sasa hapo hivyo vizuri kweli. Wao tunaendelea. Dada, habari yako dada? Geuka hivi kidogo, angalia kamera. Au kameramani pita hivi kidogo. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Latifa.
Latifa. Swali umelisikia vizuri?
Nimelisikia.
Majibu yake?
Majibu yake sina upingamizi na mwenzangu, tutakuwa swali na jibu letu moja.
Jibu ni lile lile kwamba yani hakuna swala ambayo unaweza ukaswali bila ya udhu. Kwa hamna swala hiyo.
Ndio.
Sawa. Dada, habari yako?
Safi. Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Shuea.
Unaitwa Shwea. Shwea ni neno la Kiarabu, maana kidogo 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 ndo Shwea. Unajua tafsiri yake? Ndio jina lako ni tafsiri yake Shwea, yani kidogo kidogo, tena neno la Kiarabu la kindani kabisa. Dada Shwea, umefunga?
Ndiyo.
Ramadhani ngapi?
25.
Leo Ramadhani 25. Haya dada Shwea, swali umelisikia vizuri?
Ndiyo.
Jibu lake?
Jibu lake hakuna swala linaloswaliwa bila udhu.
Una uhakika?
Ndiyo.
Hakuna swala ambalo unaweza kuswali bila udhu.
Udhu. Yaani inakuwepo hivi kama ile sehemu iliyokuwepo hamna maji, inaruhusiwa kutayamamu kwa mchanga safi.
Na unaweza kutuambia namna ya kutayamam?
Ndiyo. Ndiyo.
Kutayamam unafanyaje?
Kutayamamu yani unagusa mchanga. Kugusa mchanga, mchanga safi kugusa na kupaka sehemu alizoruhusu kutia udhu.
Sawa sawa. Kwa hiyo yani kiufupi hakuna swala ambalo unaweza kuswali bila udhu. Kwa kama mimi sina udhu afu nikiamua tu ni swali.
Haiwezekani, lazima utafute sehemu yenye mchanga safi utayamamu.
Ndio mimi sasa sina udhu, afu naamua tu mimi nataka niswali sunna hapa saizi hapa hapa afu sina udhu.
Haiwezekani.
Siwezi kuswali.
Ndiyo.
Yaani kweli siwezi kuswali au swali itakuwa iswia ipokelewi?
Haiswihi.
Lakini nikiamua kuswali na swali.
Ukiamua kuswali unaswali hiyo kwa kujiburudisha mwenyewe, lakini hiyo haiswihi na haipo.
Asante sana. Haya. Mtoto mambo? Habari dada?
Safi kwema.
Poa mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Hawa.
Dahawa. Dahawa, swali umelisikia vizuri?
Nimelisikia.
Jibu lake?
Jibu langu ndo kama hivyo ulivyosema wenzangu.
Yaani una uhakika au kwa sababu unamfuata yule kwa sababu
Uhakika kwamba hamna swala unaswali bila udhu. Lazima utie udhu ndio unaswali.
Sasa mimi ndo nimesema hivi, mimi hapa sasa hivi sina udhu. Nataka niamue tu hapa ni swali sunna. Yaani naweza kuswali au siwezi kuswali?
Ndio unatayama una mchanga.
Sitayamamu na sichukui maji. Naamua tu mwenyewe na swali. Hapa mimi sunna na sina udhu.
Umenaniwe mwenyewe, sio swala ya Mungu.
Lakini naweza kuswali.
Hauwezi kuswali.
Haya, asante sana. Dada mwenye mtoto, mambo?
Siwezi mimi habari.
Tunasalimiana basi kwanza tusalimiane. Mambo vipi?
Safi vipi?
Poa mzima.
Eh.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Latifa.
Latifa ndo huyu. Baba Latifa jambo.
Ajambo.
Sasa umefunga?
Sijafunga.
Haujafunga? Je, una matatizo kidogo?
Eh, na matatizo.
Una nyuzi. Kwa hiyo swali hili?
Swali liko vizuri kama wanavyojibu watu.
Kana jibu wenzako.
Wanavyojibu wenzangu ndio hivyo hivyo.
Basi. Maana swala dini hapo umefeli. Haya, kitu gani ambacho kwamba hakikijaa uzito wake inakuwa sawa sawa na hata kisipojaa uzito wake unakuwa sawa sawa?
Sheikh Juma ananifilisha shilingi 2000 yangu hapa, naondoka nayo, lakini mbele hapa naye mshikaji mwingine hapa. Bana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari.
Poa poa.
Unaitwa nani?
Diomi.
Diomi. Diomi, umefunga?
Sijafunga.
Hujafunga? Sasa mbona Sheikh Diomi, mbona jina zuri alafu unafunga inakuwaje kwani?
Kawaida tu.
Hapo ano sweet. Sheikh, swali tulomuuliza jamaa hapa umelisikia?
Ndio.
Swala gani ambao hata usipokuwa na udhu, hata uwe na kinyesi na mkojo umekojoa, lakini swala hiyo kiswali inaswihi?
Hapo sijui shehe.
2000 shehe inapita hivi. Shehe, mambo vipi?
Poa kabaka.
Poa, shwari.
Amani kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Daimu.
Nani?
Daimu.
Raimu.
Daimu.
Diamond. Poa. Swali mlisikia? Unaweza kutusaidia majibu?
Hapo siwezi kabisa.
Hapo umeferi. Umeferi kabisa. Basi mimi shilingi 2000 yangu napita nayo hivyo. Mwanaitu, mambo vipi?
Fresh vipi?
Poa, shwari.
Safi.
Unyama mwingi.
Kama Muba.
Unaitwa nani? Sheikh Mubaraka, shekhe mkubwa sana kule Mombasa. Kuna shekhe mmoja anaitwa Sheikh Mubaraka West, ni shekhe mkubwa kweli kweli, na imani swali hili hapa litakuwa limeshapata majibu yake. Swala gani shekhe huwa inaswaliwa bila ya udhu na inakuwa inaswihi?
Nimechemka.
Hapo umechemka. Sheikh, mambo vipi?
Freshi.
Poa eh?
Popo.
Unaitwa nani?
Chino wanamani hapa.
Nani?
Wanamani.
Wanaman. Chino Wanaman yule ndio yeye au sio? Poa, unyama no sweat. Kwa swali umeelewa vizuri?
Eh.
Unaweza kutusaidia majibu yake?
Hapana.
Ndugu yetu, mambo vipi? Naona kaka vizuri hapa shekhe. Na ninu chini kidogo. Mambo vipi?
Tukwema.
Poa, shwari.
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jaribuni Ali.
Jaribuni Ali, Sheikh Jaribuni Ali, Muislamu.
Yeah.
Umefunga?
Ndio.
Leo Ramadhani ya ngapi au chungu cha ngapi leo?
25.
Leo 25, nyingine 29, sawa sawa. Swali langu mimi ndugu yangu linasema hivi, narudia kwa ajili ya kupa confidence na hilo swali. Swala gani huwa inaswaliwa tena kwa Waislamu, swala hiyo hata kama huna udhu, yani kwa vyovyote vile, hata kama una mikojo, ukiswali swala hiyo inakuwa inaswihi?
Kwa nilimopita hapana swala niliyoambiwa kwamba unaweza ukaswali bila ya udhu.
Umepita darasani lakini kidogo.
Yeah.
Kwa mashehe wako kabisa, lakini hajakwambia kuna swala nyingine ukiswali hata bila udhu inaswihi, hajakwambia.
Labda sijawahi kuuliza kwamba kuna swala yote ambayo unaweza ukaswali bila ya udhu. Yeah.
Poa, no sweat. Tunaendelea hapa, tumekuwa bado na jamaa kibao hapa. Jibu pata tutalipata tu shilingi 2000 watu wataenda watakunywa soda hapa. Mambo vipi ndugu yangu?
Inakuwaje?
Poa, shwari.
Sana mwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Idris.
Sheikh Idris, shekhe mkubwa sana, ndio imamu wa msikiti mkubwa pale, msikiti wa Gorofa, msikiti wa Bakhresa, ndio imamu wetu sasa hivi pale. Sheikh Idrisa, umefunga?
Mimi sijafunga.
Ufunga shekhe, umeferi. Imamu leo hajafunga leo. Swali umeelewa?
Swali mwanangu nimelielewa.
Majibu yake?
Hamna swala ambayo unaweza kuswali bila udhu.
Sheikh anasema hamna swala ambayo unaweza kuswali bila udhu. Hamna swala ambayo unaweza kuswali bila udhu. Yaani ukiswali bila udhu swala hiyo haiswihi. Poa, no sweat. Hebu ngoja tuendelee na watu wengine tuwasikilize nao wanasemaje. Sheikh, mambo vipi?
Fresh bwana aje?
Poa, shwari.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdul Baraka.
Abdul Baraka.
Naam.
Umefunga?
Sijafunga.
Hujafunga. Abdul Baraka, swali umeelewa vizuri?
Nimelelewa.
Swali na jibu lake
Yaani hilo lipo kama alivyojibu jamaa mwingine.
kama alivyojibu jamaa kwamba hakuna swala ambayo unaweza ukaswali bila udhu afu ikaswihi swala hiyo. Da, poa, no sweat. Ngoja tuendelee. Fundi, mambo vipi?
Safi bibi.
Poa, shwari.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Abdalla Ali.
Abdalla Ali. Sheikh Abdalla Ali, swali umeelewa?
Nishalielewa.
Unaweza kutusaidia majibu?
Majibu ni kwamba niko sambamba nao kwamba toka niujue Uislamu sijawahi sikia hicho kitu kama kuna swala ambayo unaweza kuswali bila ya.
Bila udhu. Kwa maana yake wewe unamuunga mkono shekhe hapo, unamuunga mkono shekhe pale kwamba hamna swali ambalo swala unaweza ukaswali bila udhu. Haya, poa, ngoja tuendelee. Mambo? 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 Hataki. Wewe mambo vipi mwanetu?
Poa fresh.
Poa, shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Mateso Ali.
Mateso Ali, Sheikh Mateso Ali, tunaye director wetu mmoja pale anaitwa Mateso, naye kwani wajina wako. Sheikh Mateso, swali umeelewa vizuri?
Ndio.
Unaweza kutusaidia majibu?
Mimi naungana na huyu.
Unaungana na huyo? Poa, no sweat, hamna noma. Babu, mambo vipi?
Twema vipi?
Poa, shwari.
Freshi.
Harakati vipi? Unaitwa nani?
Bwana Haji Salum.
Sheikh Haji Salumu, swali umeelewa?
Nimeelewa.
Majibu yake unaweza kuwa nayo?
Sina, naungana na wenzio hao.
Unaungana na wenzako wale pale.
Ndio.
Oya, mambo vipi mwanetu?
Fresh vipi?
Shwari.
Poa nyamwingi.
Unaitwa nani?
Naitwa Stumai Hamidu.
Stumai Hamidu, kwamba swali umeelewa vizuri?
Nimelielewa, nimeendana na wenzangu.
Unaona na wenzako. Babu, mambo vipi?
Safi vipi?
Kaa hivi kidogo kamera zetu zikuone. Mambo vipi mzee?
Safi vipi?
Poa, shwari.
Da, fresh.
Unaitwa nani?
Ramadhani Salum.
Sheikh Ramadhani Salumu, wajina wako ndio hapa, anaisha leo mwezi 25, anaondoka hivi. Umefunga?
Sijafunga.
Umemsaliti wajina wako, no sweat. Swali umeelewa vizuri?
Swali nimeshalielewa.
Majibu yake?
Majibu yangu naungana na wenzangu, hakuna swala tunayoswali bila kutiwa uzu.
Shekhe naye anaunga mkono pale wa shekhe zake, anasema hakuna swala ambao kwamba unaswali bila ya udhu afu swala hiyo ikaswihi. Unaweza ukaswali lakini swala isiswihi, sio eh? Kwa sababu unaweza ukaswali bila udhu, sio? Au uweza hata bila udhu ukaswali. Kwa huna udhu huwezi kuswali. Hapo umefeli pia vile vile. Poa, no sweat, tunaendelea. Bana, mambo vipi ndugu yetu?
Poa vipi?
Poa, shwari.
Salamu.
Unaitwa nani?
Fauzan Shabani.
Faudhani Shabani. Swali umeelewa vizuri?
Ya.
Unaweza kutusaidia majibu?
Hapana.
Hamna majibu hapo. Mambo vipi?
Poa vipi?
Poa, shwari.
Kama naitwa Fitina Sadiki almaarufu Meja.
Unaitwa nani? Bwana Meja Kunta bwana, kwamba swali umeelewa vizuri?
Sana tushalielewa.
Unaweza kutusaidia majibu?
Kiukweli majibu nitashinda kukupatia kwa sababu naungana na shehe pale.
Kwamba hakuna swala ambalo unaweza kuswali bila udhu. Poa, no sweat. Bwana, mambo vipi ndugu?
Safi kama shwari.
Poa, shwari. Hebu tusogeza kipu kidogo hivi watu nini kula kuone. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashidi Thabiti.
Rashidi Thabit. Hapa kuna Waislamu wengi kweli kweli katika hichi kijiji. Sheikh Rashidi Thabit, swali umeelewa?
Nilielewa.
Unaweza kutusaidia majibu yake?
Majibu ni kama walivyopita wenzangu, maana Uislamu ni usafi.
Uislamu usafi, na ndio utaratibu. Kwa hiyo ukiswali bila udhu swala hiyo haiswi. Poa, no sweat. Hoya, hapa naona kama tumekosa majibu. Mashi hapa naona kama sijaongea nao hivi. Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Poa vipi?
Poa, shwari.
Fresh.
Harakati vipi?
Zinaenda.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Hamidu.
Sheikh Saidi, swali umeelewa?
Swali nimelielewa.
Unaweza kusaidia majibu?
Sina majibu, naongea tu na wenzangu.
Umefunga lakini?
Sijafunga.
Haujafunga sababu kazi ngumu eh? Poa, no sweat. Baba, mambo vipi?
Safi kabisa.
Poa eh?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamza Mazoea.
Hamza Mazoea. Swali umeelewa vizuri?
Nimelielewa.
Majibu yake?
Majibu yake hakuna mtu anaweza kuswali bila uzu.
Hakuna mtu ambaye anaweza swali bila uzu. Poa, no sweat. Bana, hapa mashehe wamesema hakuna swala ambayo kwamba unaweza ukaswali bila udhu afu swala hiyo ikaswihi. Hii shilingi 2000 kwanza naitia mfukoni kwa sababu hapo wamefeli kufaulu. Hii shilingi 2000 naitia mfukoni sababu watu wote hapa wamefeli kufaulu, angalau kuna baadhi ya watu kidogo wamejaribu.
Kiukweli, kwa sababu kwanza dini ya Kiislamu nimeingia sasa hivi, kwa hiyo siwezi kukujibu kwa haraka haraka.
Hauwezi kujibu kwa haraka haraka, inabidi mpaka utulie au mpaka ukamfuate mwalimu wako ambaye alikusilimisha. Hasa kwa sababu bwana ndo kwanza ameingia sasa hivi kwenye Uislamu. Sheikh, leta juzu moja pale tumpe, afu ustazi wake tumwambie ustazi wako ambie afundishe Qur'ani. Tunakupa zawadi ya juzu ili ukamwambie ustazi wako alokusilimisha, bwana Sheikh, mimi naomba unifundishe Qur'ani. Kama yeye hajui kusomesha Qur'ani, basi akupeleke kwa mwalimu ukasome Qur'ani Karim. Sheikh, tunakupa hii juzu bure ili uende ukasome Qur'ani, kwa sababu umeingia kwenye dini yetu sisi Waislamu, sisi ndo watu wakirimu. Sisi tumekukirimu hiyo juzu bure, inauza shilingi 2000 dukani, lakini sisi tumekupa tu majania bure, sawa. Dogo, mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Mahaba shwari.
Poa.
Unaitwa nani?
Ashraf Makwesa.
Ashrafu Makwesa.
Kwesa.
Shekhe, huyu ni mdogo lakini tusimdharau, ile swali anaweza kajibu. Unasoma madrasa?
Nilikuwa nasoma ila sasa hivi sisomi.
Ulikuwa unasoma sasa umeacha. Kwa sababu gani kuacha madrasa? Kwa nini usiendelee kusoma madrasa?
Hamna.
Umeamua tu mwenyewe. Mzazi wako gombezi kama uende madrasa?
Ananiambia.
Nakwambia. Shekhe, labda kipindi ambacho unavyoenda madrasa uliwahi kusikia kuna swala ambayo unaswali bila udhu na unalipwa? Unalipwa thawabu. Ni swala hiyo ukiswali hata kama huna udhu unalipwa thawabu.
Sijawahi.
Hujawahi kusikia? Shekhe, hapo unatakasa bao white, mambo vipi? Angalia kamera kidogo.
Poa, shikamoo.
Mahaba, kwema eh?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Murji Ali Ali.
Sheikh Murji, umefunga eh?
Ndio.
Lakini hapo mbona kama unakula hapo. Hapo auli, unakula sema utii mdomoni.
Si.
Hapo unakula ila utii domoni. Naona kama kwa kati zake ile unakula unashika huko afu unasema unakula, unakula humo, unalala, unasafiri lakini hamna kitanda. Huo mchezo Sheikh wa uongo, kweli sio kweli?
Ndio uongo.
Wa uongo, kwa sababu kuna sehemu nyingine kuna keti nyingi, sehemu nyingine kuna keti ndogo, maana yake ni uongo uongo. Kuna sehemu unalala hapo, lala hapo, alafu hatuoni kitanda. Sheikh Murji, swali umeelewa vizuri?
Ndio nimelielewa.
Unaye majibu yake?
Sina majibu yake.
Hauna majibu yake? Sheikh, hapa Murji bana amefeli kufaulu. Hebu sogea kidogo kameramani wangu. Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi, hali vipi?
Safi, kwema.
Safi.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jafari Saidi Nahala.
Sheikh Jafari Saidi Nahara. Swali umeelewa vizuri?
Ndio nimelielewa, sina majibu.
Unaye majibu yake? Hauna majibu. Mzee wetu mambo vipi?
Mambo kwema.
Safi, kwema. Unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Ambale Hassani Chilala.
Ambari Hassan Chirara.
Ambale Hassani Chilala.
Sheikh Ambari, swali mlisikia?
Nishasikia, sina majibu.
Unaye majibu yake?